Nimesimama kwenye mimbari, e Bwana, ninaomba neema na mafuta yako, acha neema yako imiminike wakati ambapo nimesimama Bwana, neno lako likatoke na uweza, likatoke na neema ya kumwinua mtu mmoja siku ya leo Bwana. Heshima na dhamani zako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Nimesema tutakuwa tuna ujumbe unasema kwa kusali na kufunga. Mathayo sura ya 17 ule mstari wa 21. Mathayo sura ya 17 ule mstari wa 11. Nao maandiko mengi, naomba mengine nitakuwa tunakuelezea, lakini ukipata nafasi kayasome. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 17, alikuwepo Mgalilaya mmoja, alikuwa amekwenda kuomba, na alipokuwa akienda kuomba alikuwa ni mtu wa kujitenga binafsi. Anaweza akaenda na kundi kubwa, lakini yeye anaenda mbele zaidi kutokana na wito aliyokuwa nao. Huyu Mgalilaya alipoenda kwenye viwango vya juu zaidi, alipokuwa akiomba, uso wake ukabadilika ukang'aa kama jua. Alafu akatokea watu wawili wakuu sana kwenye maandiko ya Biblia, Musa na Eliya. Yesu wakati ameshuka pale mlimani akakutana na mzee mmoja, akamwambia, Bwana, mtoto wangu amekuwa na shida, nimewaita wanafunzi wako wamwombee, hawakuweza. Yesu alipoenda kwa yule baba, ni kama anaona maombi ya Eliya. Eliya wakati manabii wa Baali wameomba tangu asubuhi mpaka dhuhuri, wameomba, wamegaragara, wamejikata kata na viwembe, lakini moto haukushuka. Yesu alipoenda tu akatamka neno, yule kijana akafunguka. Wanafunzi wakamwambia, Bwana, inawezekanaje namna hii? Si tumekaa hapa muda wote Bwana, tumeshindwa huyu pepo mmoja, wewe umewezaje namna hii? Yesu akawapa hivi formula, akawaambia namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Angalia hiyo statement anapoongea, namna hii haitoki ila kwa kusali na kufanya nini? Na kufunga. Kusali maana yake nini? Kusali ni aina ya maombi yanayokuwa katika utaratibu fulani, na kawaida ya kusali huwa inaweza sio maombi marefu sana, ni kama zile sala za wakati wa chakula, ni kama zile sala tu nyingine, hakuna maombi ya kawaida, ila ni zile ambazo yani sio maombi marefu sana, hizo ni sala. Mungu atusaidie sana. Lakini pia naweza nikatafsiri maana ya kufunga ni namna ya kujizuia kufanya jambo fulani. Kufunga ni namna ya kujizuia kufanya jambo fulani. Kuna mahali walipokuwa wakitaka kumuua Paulo, watu wakasema kwamba hatutakula wala kunywa mpaka tumwangamize Paulo. Hawa ni watu wasiomjua Mungu. Waliweka agano kwamba hatutakula wala kunywa mpaka tumefanya nini? Tumemuua Paulo. Wanaonyesha kuna nguvu inayopatikana katika kufunga. Mungu atusaidie sana katika siku ya leo. Kwa nini mambo mengine yanataka kufunga na kuomba sana? Kuna mambo kwenye maisha kama kijana, ili yatoke kwako ama ili yatokee kwenye maisha yako, inakupasa kufunga na kuomba. Kuna mambo hutakiwi kuomba kwa kawaida, kuna mambo hutakiwi kuyachukulia kawaida. Ni mtu amefungwa na vifungo vya giza alafu anaomba kawaida, akiamka tu ndo Bwana nakushukuru, usiku Bwana nakushukuru, ameondoka. Kuna mambo yanakuhitaji ulipe gharama. Kuna mambo yanakuhitaji ujitoe kweli kweli. Unamwambia Bwana, sitakula hizi siku 7, Mungu mimi naingia tu patakatifu pako. Mungu naingia tu kwenye ufalme wako. Mungu ninakuja kwenye kiti chako cha rehema. Jambo la kwanza, kufunga kunarahisisha mpenyo na kulazimisha jambo litokee. Kufunga kunarahisisha mpenyo na kulazimisha jambo litokee. Sasa naomba unielewe vizuri. Unapofunga sio kigezo cha Mungu kukusikiliza. Naomba nipate kueleweka. Unapofunga sio kigezo kwamba Mungu atakusikiliza. Wale watu waliweka patano kwamba hawatakula wala kunywa mpaka watakapomuua Paulo. Hawakuwa Usizanie kwa kufunga kwako ndipo Mungu anakusikia, ila kuna mambo Yesu anatamka mwenyewe hayatoki ila kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Kuna baadhi ya mapepo inabidi ndugu yangu uwe na stamina ndani yako ya maombi, umekaa kwenye maombi, yaani wewe ni mtu wa maombi sana. Bwana asifiwe. Nimesema kufunga kunarahisisha mpenyo na kulazimisha jambo litokee, ijapokuwa kufunga sio kigezo cha kusikilizwa na Mungu. Bwana atusaidie sana. Angalia Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, Bwana anasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Alafu anasema mnapokuja kwa mioyo yenu yote, anasema kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Ameshasema nirudieni, lakini kwa kufunga. Bwana asifiwe sana. Kwa kufanya nini? Kwa kufunga. Manake nini? Unapoenda kwa Bwana kuna mambo unayalazimisha tokee, kuna mambo unayalazimisha apate mpenyo. Wakati huo kina Yoeli, Mungu alituma ghadhabu kwao. Anasema mambo yao yote yale kando kwa nyumba ya Bwana, kuna palale, madumadu, tunutu, nzige wamekula watu wake. Asa Mungu anaambia lakini nirudieni sasa, lakini msinirudie hivi hivi kavukavu. Inakubidi kulipa gharama, inakubidi kufunga, inakubidi kuomba. Bwana asaidie sana. Jambo la pili, kwa nini kufunga na kuomba? Mambo mengine, kwa nini mambo mengine nataka kufunga na kuomba sana? Jambo la pili, kufunga kunaonyesha unyenyekevu kwa Mungu. Kufunga kunaonyesha unyenyekevu kwa Mungu, kwamba hatuwezi kwa nguvu zetu. Kufunga maana yake kunaashiria kwamba unyenyekevu kwa Mungu, kwamba Mungu hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi kwa nguvu zetu. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Nikamwona Mgalilaya alipotoka tu kubatizwa, Mgalilaya akapanda nyikani, anasema akaongozwa mpaka nyikani. Alipokuwa nyikani, ni nini alichokuwa anakifanya? Alienda kuomba siku 40. Ameenda kuomba kabla hajaanza kukemea mapepo. Ameenda kuomba kabla hajaanza kufanya ishara. Anaonyesha kwamba Mungu, mimi nimekuja ni mwanadamu kamili duniani, lakini ndani yangu nina DNA za kimungu. Ninajua naweza nikafanya wote nitakalo, lakini Baba, nimekuja kwako kwa maombi, nimekuja kwako kwa kufunga. Anajua ninapotoka kwenye maombi kuna mambo yatakuja mbele yangu, kuna vikwazo vitawekwa mbele yangu, na inatuthibitishia anapotoka kwenye kuomba kapiga 40 kavu mwamba, alafu anatoka anakutana na mzee mjaribu, anakuja anamwambia, ikiwa maana Mungu badili mawe yako kwa mkate. Hivi ungekuwa ni wewe alafu uwezo unao, ungefanya usingefanya? Ungefanya usingefanya? Uwezo unao, ungefanya usingefanya? Kwa akili ya kawaida. Kama Yesu kuna mali akatumia tu ile mikate michache na samaki akaongeza, akazaliwa samaki na mikate mingi. Wakati unaambiwa badili jiwe hili kuwa mkate, jiwe moja tu. Unafikiri angeshindwa? Angeweza. Lakini kwa sababu ametoka kuomba, kuna mambo yamelazimishwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna mambo tayari yameumbika ndani yake, kuna stamina imekuja zaidi, anatambua huyu anayesema nami ni Shetani, na mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Bwana. Mungu atusaidie sana. Yesu mwenyewe anatuonyesha ya kwamba hatutaweza mambo mengine pasipo kufunga na kuomba. Unaweza kuona jaribu kala kawaida kawaida likakupiga teke. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu anasumbuka na dhambi kweli kweli. Kila kinyanyuka anaweza kanyanyuka, akatembea wiki mbili, mwezi mmoja, dhambi inakuja na msonga, anaanguka chini tena. Anasimama baadaye, baada ya muda anaanguka tena. Nakwambia inabidi kulipa gharama. Kuna wakati unaingia kwenye chumba chako cha siri ambacho kaka Mozi hajui unaendaga wapi. Hakuna anayetambua hiyo sehemu hata mama yako. Unaingia unamwambia Bwana, nimekuja hapa kwa maombi. Hili jambo Bwana nalikataa. Hii hali hainifai kwenye maisha yangu. Hii dhambi sijaambiwa mimi. Ule moto wa kuzimu ni amewekewa shetani. Sijawekewa mimi Bwana. Unaanza kusugua goti, unamwambia Baba, imarisha magoti yangu kuomba. Achilia neema na stamina Bwana, maana kuna dhambi hatutazishinda pasipo kufunga. Bwana asifiwe sana. Unapay, unalipa gharama. Na mimi nilipoanza kutambua hili nikasema hivi, Maana nimeshajiona mimi hapa, nimeshajiona. Kama wewe kama unaweza kushinda bila maombi, hiyo ni neema. Mimi hapa kushinda bila maombi kwangu Mungu amenipa neema, ameniokoa, lakini bila maombi ngumu sana. Kwa hiyo nimetambua hilo jambo, inanibidi nilipe gharama kweli kweli. Sasa sijajua kama ndio Mungu anatufundisha kuomba kwa lazima au ndio Mungu au ndio hali tu ya kawaida ya maisha. Kwa hiyo kwangu mimi kushinda uovu wote bila kuomba siwezi. Bwana asifiwe sana. Bila kuomba hiyo neema mimi sina. Kama wewe unayo, Mungu akusaidie usimame, lakini usiache kuomba. Bwana asifiwe sana. Hususani sisi vijana kwa wakati huu. Kuna wakati unaweza ukaenda eneo ukukusudia kufanya ubaya, ukakutana na vishawishi vya kufanya ubaya. Ukiwa umefunga, kwa sababu mwili umeshautiisha, na kuna sababu tunakuja mbele tutaziona. Unapokuwa umefunga, roho yako inakuwa na nguvu kuliko mwili. Kuna maneno waga natumaga naandikaga kwamba weak but powerful. Wewe unakuwa dhaifu, unaweza ukapulizwa na upepo ukaanguka. Nilikuwa nasikiza ushuhuda mtumishi mmoja anaitwa yule Moses Kulola. Anasema kuna wakati alifunga akawa mpaka na kichwa kikubwa, mwili amekonda kweli kweli. Amefunga mwaka mzima. Anakuambia kuna wakati alikuwa akitembea, anapulizwa, anaanguka barabarani, watu wanamuokota. Lakini nakwambia ni alikuwa na nguvu kweli kweli. Alikuwa akisimama hadi akuwekee mkono, miujiza tu inatembea. Yaani miujiza inatembea, inatembea yenyewe kwa sababu gani? Amefunga. Waimbaji wapo wapo kizazi hiki ambao wataimba kama wana wa Asafu ambao wanaenda vitani. Bwana anawaambia safari hii mtapigana vita wanangu, safari hii mnaenda tu na masese, mnaenda na santuri ya watoto wangu, mmeomba sana, ni wakati wa mimi kujidhihirisha katikati yenu. Hawahitaji kuimba nyimbo nyingi, mnasema tu kwa upanga wa Bwana na wa Gideoni, vita vyenu nimepigana mimi Mgalilaya. Bwana asifiwe sana. Wapo wapo waimbaji wa kizazi hiki ambao wanalipa gharama. Lakini leo tunatembea, tunajifunza kutembea bila roho. Tunajifunza kufanya huduma bila roho. Ndio maana utakuta leo kwenye mambo hata ibada zetu kuna mambo tunayaweka kuwavutia watu. Siku moja nikaumia sana. Kaona sehemu moja ni jambo sijui mimi kwa mawazo yangu, Mungu anisamehe. Nikakuta kwenye mkesha wa kusifu na kuabudu wamekuja wameitwa wachekeshaji. Kesha wa kusifu na kuabudu wachekeshaji. Zaburi 1:1 inasema, heri asiyeketi barazani pa wenye, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala keti barazani pa wenye mizaa. Anakuja mtu mchekeshaji, ndio vijana wanashangilia kweli kweli. Mungu atusaidie sana. Unajua siku moja mahali fulani kwenye neno la Mungu, nadhani kitabu cha Nehemia ama cha Ezra, wakati wanajenga ukuta, watu wamelipa gharama, wamefikisha kiasi fulani cha ukuta, vijana wakaita sherehe, wakaita kusanyiko. Walipoita kusanyiko la watu, wakaja wakakusanyika vijana kwa wazee. Wakati wanafanya yale kama maandamano ya furaha, Biblia inasema vijana wakapiga kelele kwa nguvu za kushangilia, alafu wazee wanalia, alafu hakuna anaweza kutofautisha. Nikaa kuna kipindi naangalia kuna mambo nikiambiwa na wazee najisikia kuumia ndani yangu. Anakuambia vijana wangu, nyinyi mmempokea Roho kwa namna gani? Mbona sio kama sisi? Nyinyi mnanena kwa lugha sana hivyo, lakini mambo mbona hayaonekani kanisani? Watu wananena kwa lugha kama mazoea. Ananena kwa lugha, akitoka anaenda anazini, anaenda anafanya mambo mabaya. Wazee wanalia, vijana wanashangilia. Mungu atusaidie sana. Hebu tuangalie hapa sehemu ambayo unataka tujikite siku ya leo, alafu tukamuombe Bwana. Wangapi hapo tayari? Jamani, amina. Hebu tuangalie faida za maombi ya mafungo. Tumeangalia kwa nini mambo mengine yanataka kufunga na kuomba. Na nikutie moyo mpendwa, mimi nimesema neema ya Mungu ipo kwa wanadamu wote, lakini hiyo neema mimi Mungu amenipa, lakini pia bila maombi sitoboi. Sijui kama unatoboa toboa, Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie faida za maombi ya mafungo. Jambo la kwanza, huleta wepesi haraka rohoni. Faida za maombi ya mifungo: huleta wepesi haraka rohoni, hufungua anga lenye uzito Kuwa jepesi. Matendo sura ya 10 mstari wa 9 na 11, Matendo 13 mstari wa 2. Unapokuwa umefunga inaleta uwezo mkubwa wa kumsikiza Mungu. Kwa sababu gani? Hiyo Matendo sura ya 10 mstari wa 9 tunamwona Petro amekaa mahali anaomba, Biblia inasema mpaka roho yake ikazimia kama mfu. Amekaa, ameomba, ameomba, ameomba kwenye chumba cha juu, amenena, ametokota, ametokota. Ikafika kipindi amechoka, akawa kama amezimia. Yupo kama weak but powerful. Bwana asifiwe sana. Chukua hiyo weak but powerful. Amelegea lakini ndani ana nguvu. Ndipo Mungu anamsemesha Petro, kuna kamanda kule anaomba, kuna kamanda anatoa kule, anaitwa Kornelio, nenda kamwombee. Matendo 13:2 Biblia inasema alipokuwa akifunga na kuomba pale, Roho Mtakatifu ndipo akasema katikati yao, akawasemesha walipokuwa katika kufunga na kuomba. Kwa hiyo kufunga kunaitwa wepesi hata pia kwenye kumsikiliza Mungu. Kwa sababu gani? Unajua ukiwa umefunga, wewe jaribu siku moja ukiwa umefunga, utaona kama utajisikia kufanya mambo mengi, hautakuwa na shauku ya kufanya mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Siku ambayo umefunga, kama wewe ni mcheza mpira, hata mpira hautachezeka. Ukweli uongo? Yaani hata zile mishi za kwenda useme ngoja nikamtembelee mtu fulani, hutataka. Kwanza utajua nikienda naweza nikafungulia cha kwanza. Kwa hiyo hizo mishemishe unaweza ukazifanya nini? Ukazikwepa namna hiyo. Wewe kinachokufikirisha tu ifike saa 12 jioni tumeomba, niende nikafanya nini? Nikafungue. Kwa hiyo hii inakupa utulivu wa rohoni. Mimi wakati nimeanza kujifunza maombi, mimi bwana, maombi ya kuomba kikamanda kamanda yale katika jina la Yesu na Bwana Bwana Bwana, moto moto moto. Nilijifunza kwa mdogo wangu mmoja hivi shuleni, nilikuwa Kasweta huko Dar es Salaam, nilikuwa nyumbani kule Dar. Nipo shuleni nilikuwa kiongozi, mimi ndio mwenyekiti Kasweta pale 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 darasani. Alafu kuna mimi nipo form 3, mdogo wangu yupo form 1. Dogo alikuwa anaomba, alinitia moto sana. Tulikuwa na maombi ya jioni, mimi mwenyekiti akati mwingine na misi siendi. Dogo anafumua kweli kweli. Akianza kuomba anaamsha kweli kweli. Yaani ni amsha amsha, baba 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 baba, moto moto moto, anaamsha. Nikasema kumbe anaombaga hivi. Nikamwona anavyofanya anaomba, yaani kama ananesa, baba baba baba, na nikaanza kujifunza. Nikienda kanisani hakuna mtu ananiangalia, maana naona aibu. Unajua mara kwanza ukianza kuomba unakuwa unaona aibu eh? Sio hivyo eh? Hata kama umejazwa Roho Mtakatifu unakuwa unaona aibu. Kama najifunza. Sasa nikaa najifunza, naenda mwenyewe. Hapo hayupo kaka, hayupo nani mpiga mama wapo. Naenda mwenyewe kanisani. Naanza kuomba. Baba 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 baba, kwa jina la moto moto moto. Nikaanza kujifunza namna ya kufanya kuomba. Yule mdogo wangu Mungu ambariki sana. Alikuwa anipa challenge, nipo likizo nyumbani. Ananiambia brother, tumetoka tatu kavu. Mimi hata mbili kavu sijawahi. Nipo nyumbani na ananiambia kaka, tumepiga tatu kavu. Yaani tunapiga tunafungishwa huku nyumbani kanisani. Mdogo wangu, nikaanza kujifunza. Sasa ndio kimbembe unaanza kujifunza uko peke yako, bora wewe wawili uko peke yako. Nikaingia kwenye maombi, alafu maombi yangu yanaga ratiba. Mpaka leo Mungu anisaidie. Mimi naweza nikiamka nikijisikia kuomba, siku ya kufunga nafunga tu, sielewi. Sasa nimeamka hiyo nikasema nitafunga. Kwanza advertise ya kwanza unapoamka asubuhi siku ya kwanza, nikaona njaa ya Dar es Salaam nzima imehamia tumboni kwangu. Njaa nzima ya Dar es Salaam. Yaani hapo ndio siku yani usiku uende kama jana ndio nimekula. Asubuhi yake nasema naanza maombi. Njaa nzima imehamia tumboni kwangu. Ilikuwa ngumu kweli kweli. Ndio najifunza nikasema naenda hivyo hivyo. Haijalishi ni nini. Nikafunga ile siku ya kwanza. Siku yake ya pili ile masaa 24. Nikaenda tena siku ya pili nikaweza, nikasema kumbe inawezekana. Nikaanza kusogea sogea. Nikaanza kujifunza. Sasa kuna maombi yale wanakujaga asubuhi morning glory, watu hawajui. Na mimi siwaambiage watu kama nipo kwenye maombi ya namna gani. Unaweza kushangaa tupo kwenye maombi hapa na mimi najifanya kama na nguvu, lakini ndani nimechoka, sina kitu ndani. Nimelegea lakini najikaza, sitaki mtu anijue. Hao wanakuja maombi ya ila sasa nikashindwa kujizuia kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza. Naomba ile nalegea, nikaanza kuomba. Wenzangu naomba, naomba Yesu naomba chai. Yesu naomba. Sasa nakuja kushtuka, mdada ananiangalia hivi, wewe Mose. Sikutanii, nakwambia serious. Nilishajua kwamba mimi bila maombi sitoboi. Nikamwambia Yesu naomba chai, Yesu naomba chai. Alafu nakuja kushangaa, kumbe kuna mtu nimechoka, ninawaza chai ndani yangu. Siku ya tatu, siku ilikuwa ni ya pili kuelekea tatu, sielewi. Nimechoka kweli kweli. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo faida za maombi huleta wepesi. Na wakati huo ndipo ambapo nikaanza kumuona Mungu akinisaidia. Unapotoka kwenye maombi kuna mambo unaanza kuyaona. Lakini pia faida za maombi ya mafungo namba 2, huipa roho nguvu, na wakati huo huo mwili huanza kufa na tamaa zake. Kupitia kufunga tunaruhusu roho iutawale mwili kwa lazima.
Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 11. Hii naomba nisome. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome, msije mkasema anasema tu maandiko. Naomba nisome Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka 11. Natamani sana siku ya leo tujimimine mbele za Bwana. Wangapi hapo tayari? Na Mungu atatuhudumia katika jina la Yesu. Na moja, nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Roho wa Kristo huyo. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atahiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofuata mwili hawampendezi nani? Mungu. Lakini anasema Kristo akiwa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho zenu zi hai. Na kinachofuatia baada ya mwili wako kufa ni kwamba nini? Kristo anaihuisha, anaileta tena upya. Anasema mahali pengine, ijapokuwa huu mwili wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani so powerful, una nguvu kweli kweli. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unapokuwa unafunga unaipa roho nguvu, na wakati huo huo mwili huanza kufa na tamaa zake. Na hapa niseme na ndugu yangu mmoja ambaye inawezekana anasumbuka na dhambi yoyote, hususan dhambi za zinaa, dhambi za uasherati, masturbation na mambo mengine yote maovu. Njia mojawapo itakayo kutoa ndugu yangu ni maombi ya kufunga. Njia itakayokutoa pia mojawapo ni neema ya Kristo inayoambatana na maombi ya mafungo. Kwa sababu unapokuwa umefunga unauvisha mwili wako, alafu roho yako inakuwa hai. Bwana atusaidie sana. Kwa nikutie moyo ndugu yangu ambaye upo unasumbuka na jambo lote kwenye maisha yako ambalo linahusiana na dhambi za zinaa, njia itakayokutoa kwa wepesi, funga maombi mengi, omba sana, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu ya tatu, faida ya maombi ya mafungo. Kupitia mifungo ni dawa ya magonjwa. Hiyo sasa ni sababu nyingine ya kawaida. Unajua watu wenye visukari, watu wenye sumu nyingi mwilini, inatokana pia na mrundiko wa vyakula. Unajua tunakula vyakula vingine vinatengenezwa huko maviwandani, vinakuwa vina maasidi mengi mengi, madude mengi mengi. Lakini kupitia kufunga, nilikuwa nasikiliza siku moja sehemu, akawa anasema kufunga pia, na mtu mmoja alisema wakati watu wanaongoza kuwa na afya nzuri ni walokole, kwa sababu walokole wanafunga sana. Unapofunga kuna sumu zinatoka ndani yako. Bwana atusaidie sana. Kuna sumu zinaondoka. Kwa hiyo mojawapo pia ya njia pia ya kuweka afya yako kwa imara, wewe funga. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sehemu ya mwisho ya somo letu, kwa nini imetupasa kuwa na maisha ya maombi? Kwa nini imetupasa kuwa na maisha ya maombi? Roho Mtakatifu atusaidie hapa, niende kama maongozi yake atakapotuongoza. Kwa nini imetupasa kuwa na maisha ya maombi? Kwa hiyo Mungu habariki tukio la maombi. Atalibariki, lakini ukitaka ubarikiwe zaidi unatakiwa kuwa na maisha ya maombi. Bwana atusaidie sana. Unatakiwa kuwa na maisha ya maombi. Sasa kwa nini imetupasa kuwa na maisha ya maombi? Sababu ya kwanza, kupitia maisha ya maombi tunapewa nguvu ya kushinda dhambi. Kupitia maisha ya maombi tunapewa nguvu ya kushinda dhambi. Kupitia maombi unaongezewa neema ya kushinda dhambi. Ile ile Mathayo 1, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, utaona ile, rudia pale pale. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, utaona pale pale Yesu ambapo anaenda mlimani. Unapokuwa kuwa na maisha ya maombi, unapewa neema ya kushinda dhambi. Hatuwezi kushinda bila maombi.
Hatuwezi kushinda bila maombi. Utagalagala, utafanya chochote, kama sio muombaji utaanguka tu. Bwana tusaidie sana. Sababu ya pili kwa nini imetupasa kuwa na maisha ya maombi, kupitia maisha ya maombi tunakuwa kiroho na kuongezeka katika nguvu za kufanya huduma na kutumika. Kupitia maisha ya maombi tunakuwa kiroho na kuongezeka katika nguvu za kufanya huduma na kutumika. Kupitia maisha ya maombi tunakuwa kiroho na kuongezeka katika nguvu za kufanya huduma na kutumika. Ukiona ni mtu ambaye huduma inasuasua, Mungu amekupa kipawa cha kuimba, kila siku unaambiwa sauti yako ni kama chiriku, sauti yako ni kama ya kaka Moze, haieleweki, ni ya sita, ni ya nne, ni ya tatu, haieleweki. Wewe nenda tu kwenye maombi, si ndio huduma yako? Mwambie Bwana, hii huduma hii ni sauti yangu. Kwani hatuoni mifano? Kuna watu hapa Tanzania hawana sauti nzuri sana, lakini wakishasimama, wakishaanza kuimba, wingu linashuka la nguvu za Mungu. Ni watu waombaji. Usitegemee sauti yako, usitegemee mazoezi unayoyafanya. Nimesema leo tumeishi maisha ambayo tunajifunza kutembea bila Roho Mtakatifu. Yaani maisha tunajifunza kuimba, kuhubiri bila Roho Mtakatifu. Ni maisha ambayo yapo kwenye kizazi chetu. Na Mungu atuponye sana katika jina la Yesu. Kwa hiyo wewe, ili kukua kiroho, ili kuongezeka nguvu, inakupasa kufunga na kuomba. Bwana atusaidie sana. Yaani kama ni mwimbaji, unatamani mafuta yaonekane, usitegemee sauti yako. Sauti wanazo wengi, sauti za pili wapo wengi, sauti za kwanza wapo wengi. Kitakacho kutofautisha na wale pale ni uwepo wako, uwepo wa Mungu ndani yako kupitia maombi. Bwana atusaidie sana. Kuna wakati na hapa tutaenda pamoja. Kuna wakati kama ni mtu unafanyaga huduma hata kanisani, kipindi ambacho umekaa sana mara kwa mara kwenye maombi, kwenye kuimba. Yaani kuna wakati unaweza ukaenda tu kanisani ukashangaa nyimbo zinakuja. Inatoka nyimbo ya kwanza inakuja nyingine hapo hapo kwenye kuabudu. Unaunganisha na zote zinaenda kwa mpangilio, na zote zinaleta wingu kubwa la Roho Mtakatifu na matokeo. Ni kweli ama si kweli? Ukiwa mtu wa maombi, hayo mambo utakuja kuyaona. Kuna wakati kuna maandiko yanatiririka tu, yanamwagika, yanakuja tu, unaomba yanatokea, yanatokea. Kwa sababu gani? Wewe sio mtu wa tukio, wewe ni mtu wa maisha. Bwana atusaidie sana waimbaji na waombaji wenzangu katika jina la Yesu. Leo tunapoomba tunafunga kelele za vitisho, hofu na majeraha tuliotupiwa kama mashambulizi kutoka kwa ulimwengu wa giza ili kutuangusha. Tunapoomba tunafunga kelele za vitisho, hofu na majeraha tuliotupiwa kama mashambulizi kutoka ulimwengu wa giza ili kutuangusha. Tunapoomba tunafunga kelele za vitisho, hofu na majeraha tuliotupiwa kama mashambulizi kutoka ulimwengu wa giza ili kutuangusha. Mathayo 28:38 na kuendelea. Luka 22:42 na 44. Mathayo 26:38, Luka 22:42 mpaka 44. Yesu mwana wa Mungu anaenda kwenye bustani ya Getsemane. Anajua kabisa nimeuvaa mwili kabisa na ninayoenda kukutana nayo alishayaona, alijua ninaenda kukabiliana na majeraha mazito, ninaenda kukabiliana na maovu, na wanaonifanyia maovu ubaya ni wale ambao niliwatendea wema, wale ambao nimefufua maiti wao, wale ambao nimewalisha mikate, wale ambao nimewapa samaki, wale ambao nimeponya wagonjwa wao, wananitemea mate. Akasema hapana, lazima niombe. Anaenda na kikundi kikubwa, anaomba peke yake. Bwana tusaidie sana. Anaenda kikundi kikubwa, anaomba peke yake. Kaenda kaomba, anakuja watu wamelala. Angalia, alienda Yesu, kuna mambo ameshayaona. Yaani usione damu ilichuruzika, alikuwa ni anayaona mapigo, anaenda kuyapigwa waziwazi, anayaona hivi, ile taji anaiona, damu zinapotoka anaona, anaona namna atakavyobeba ule msalaba, anaona atakavyoanguka, anaona ambapo atapigwa, atakavyotobolewa na misumari. Kwa Yesu anaenda, shetani anakuja na hofu, anamwambia wewe hutaweza, wewe hutaweza, kama vipi kimbia. Yesu anamwambia, anaanza kuomba maombi, amwambia Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, kwa sababu ameona mambo ni magumu. Wewe ni nini unapitia kwenye maisha yako? Unaona ni mzigo mkubwa.
Unapitia changamoto, unasema hata niache ibada, niache kanisa, mchungaji anielewi, washirika wenzangu wanielewi, mbona kama wanioni nipo kanisani, mbona kama wanitazami? Yesu anakabili msalaba akiwa ameona waziwazi kitakachompata, anakiona waziwazi, akajua kabisa nisipoomba hapa hii hofu itanitafuna. Na najiuliza kama Yesu angeacha msalaba, mimi na wewe tungekuwa wapi? Kwa hiyo tumejifunza kwa maombi ya Yesu, na sisi tuombe. Na nikajifunza kitu kimoja kwenye maombi ya kushirikiana. Yesu anamwambia Petro, anawaita wakina Yakobo, wakina Andrea, anawaita wakina Mathayo, anaita wakina Filipo, wakina Tomaso, wakina Bartolomayo, anaambia njoni ketini hapa muombe watu wangu. Haya maombi sitaweza peke yangu, huu msalaba ni mzito, pigeni goti kuomba. Anawaimarisha magoti yao, lakini bado anakuta wamelala. Anaanza kuomba mwenyewe, lakini akaomba akaomba. Unapoomba unapewa nguvu ya kushinda hofu, ile hofu ya kuona msalaba, wewe Mungu wangu msalaba. Akaomba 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 kiasi kwamba akaja malaika akamtia nguvu, akamwambia sasa tumekuja kukutia nguvu, ndugu zako wameshinda kukuombea, tunakuja tunakutia nguvu. Akamtia nguvu Yesu. Ndio mamba anaenda kwenye msalaba, anaambiwa wewe watu wanakushtaki hivi hujitetei? Jitetee tujue. Mama anajua nikijitetea nitakuwa natafuta msaada kwa wanadamu ambao hawana uwezo wa kunisaidia. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo imetupasa kuomba. Kwenye kuomba tunapewa hiyo neema. Unafunga kelele zote zinazokuja, unazoanza kuziona itakuwaje? Sababu amemuona mtu fulani pale kanisani kwao, amemuona sehemu fulani dada fulani hajaolewa, amekata tamaa, anasema na mimi nikizembea nitakosa hii neema, nitakosa, bora niende nimpate kwenda naye. Alafu anaenda anaanguka, alafu anakuja anabaki na majuto ndani yake. Mungu atusaidie sana. Unapokuwa unaomba kuna kelele utazifunga ndani yako. Utafunga kelele zote, utajua kwamba Bwana, nipate nisipate, bado umeketi enzini. Nifanikiwe nisifanikiwe, umeketi enzini. Ifika wakati huo tunamshukuru sana Mungu kwamba Bwana umenipa neema hii. Jambo la tano na la mwisho, alafu tukamwombe Mungu. Maombi ndiyo chanzo cha asili ya upako na huduma yenye matokeo. Maombi ndiyo chanzo cha asili ya upako na nguvu ya huduma yenye matokeo. Weka mkazo kwenye maombi. Mwambie Bwana, imarisha magoti yangu, imarisha magoti yaliyolegea. Bwana atusaidie sana. Ukiacha kuomba utawalisha watu chakula kisicho sahihi. Ukiacha kuomba utawalisha watu chakula kisicho sahihi. Si una mafuta ya Mungu, si una ya kwako? Kwa hiyo utakachowalisha ni kile ulichojijaza. Kijazacho mtu ndani yake ndicho kinini kimtokacho. Wewe umejaza kwamba unaweza mwenyewe, unategemea uwezo wako. Utakapoenda kwa watu utalisha chakula ambacho hakitawapa neema ya kwenda mbele. Mungu atusaidie sana. Waliosikia ushuhuda, Mungu awabariki na urudia tena kama watu wapate kuelewa. Kulikuwa kuna miti miwili imepandwa kwenye eneo moja, sawa. Ile miti miwili wakati imepandwa ikaanza kuelezana ajenda kwamba mimi nina vipaumbele vifuatavyo kwenye maisha yangu. Mimi natamani nifike kuwa mtu fulani. Kama ambavyo upo na partner wako pale kwenye kozi yako mnaambiana, mimi sitaki kuajiriwa, nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mimi mwenzako anakwambia mimi sitamani kuwa mfanyabiashara, natamani kwenda kuwa accountant wa benki. Mimi natamani kwenda kuwa meneja. Mimi natamani tu kuwa waziri wa fedha. Mimi natamani kuwa mwanasheria, sitamani kuwa mfanyabiashara. Ile miti ikaanza kuweka kipaumbele. Mti mmoja ukamwambia mwenzake, mimi ajenda yangu rafiki yangu ni kukua faster faster. Lakini ule mti mmoja ukamwambia mwenzake, mimi ajenda yangu ni kukua kidogo kidogo. Wakati ile miti inaanza kukua, ikaanza kuongezeka. Ule mti mkubwa ukatoa mzizi wa kwanza, ukatoa mzizi wa pili, mzizi wa tatu, na pembeni yake kwa kuna mti mdogo ambao haujataka kukua kwenda juu kwanza. Ule mti haukuonekana kama unafaa, ulionekana mti wa kawaida, ulionekana mti usiokuwa na vipaumbele. Ilipoanza kuendelea kuendelea kuendelea, ikatoa tafsiri ni mti gani ulikuwa bora na mti gani ulikuwa hauna akili vizuri. Ile miti wakati imefika level fulani, ule mti mkubwa ukawa ni mti ambao unaonekana kutokea mbali.
Aliyeko kule ushirika anajua maeneo haya kuna mti mkubwa, aliyeko kule Higo anajua mahali hapa kuna mti mkubwa, aliyeko kule kwa Sadala anajua huku kuna mti mkubwa. Wale ndege wote wa eneo lile na wanyama walikuwa wanapenda kwenda kwenye mti ule, walikuwa wanapenda kula matunda ya mti ule. Lakini pembeni kuna kamti kamoja kadogo, ni kama kajinga, ni kamti ambapo hakavutii kwa macho, ni kamti ambako hakana matunda, ni kamti ambapo kamekauka, majani yake hayavutii vizuri. Lakini zilipoanza kubadilika majira na nyakati, ikatoa tafsiri mti gani ulikuwa bora na mti gani haukuwa bora. Wakati ambapo gharika zinapiga, wakati ambapo mvua zinanyesha, wakati ambapo upepo unazidi kuongezeka, wakati dhoruba zinakuja zinapiga, ule mti mkubwa ulipigwa anguko ambalo hakuweza kustahimili, ukapigwa mara ya kwanza, ukaenda kushoto, ukapinda, ukaenda kulia, ukapinda. Uliposimama ikaja dhoruba ikaupiga mti ule ukaanguka. Lakini pembeni yake kuna mti mmoja mdogo, mti huu ambao haukuwa na vipaumbele vizuri, mti ambao hukutaka kuonekana kwanza. Ule mti mkubwa haukuwa na mizizi, ule mti mkubwa ulikuwa ni mti unaonekana kutokea mbali, lakini chini haukuonekana kwanza. Mungu anasema, Petro wa kwanza anasema ya kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, atawakweza kwa wakati wake. Ule mti mdogo ni kama mtu ambaye amenyenyekea. Ule mti mdogo wakati dhoruba zinapiga, pepo zinavuma, upepo unapiga mti ule, unapelekwa kushoto, unarudi pale pale, unapelekwa kulia, unarudi pale pale. Huyu ni mtu ambaye amekamata mizizi sawasawa, ni mti ambaye amejikita mahali ambapo hata dhoruba za maisha, hata maneno ya ndugu, hata maneno ya wanachuo, hata maneno ya wale mapiskari wa chuo, yale maneno ya watu wa mtaani wasiomjua Bwana, wale maneno ya Wafilisti ambayo yanakuja kushambulia huduma yako. Huu ni mti ambao umejikita kwa Bwana. Huu ni mti ambao umeamua kunyenyekea kwa Baba. Huyu ni mtu ambaye ameamua kutembea na Bwana. Huyu ni mtu ambaye anamwambia Bwana, ninaamua kujenga kwenye mwamba. Kujenga kwenye mwamba, ndugu yangu, ni gharama kubwa sana. Kupasua mwamba inahitaji utumie maburudoza, inahitaji utumie vifaa vikubwa vyenye uzito wa tani maelfu, lakini kuchimba kwenye mchanga ni gharama nafuu sana, ni gharama nafuu sana. Huu mti mkubwa alikuwa ni mtu mpumbavu aliyependa kuonekana, ni kama mwanadada mmoja, ni kama mwanakaka mmoja, yupo hapa, yuko kwengine huko. Huyo mkaka anatamani kuonekana kwamba yeye ndio handsome wa mtaa, kwamba hakuna kama yeye, anaweza kuvaa kama yeye, mwenye sauti kama yeye, alafu mwishoni anakuja kukosa mbingu. Lakini huyu mti mdogo ni mtu ambaye ameamua kupondeka kwa Baba, anamwambia Baba, ninakuja kwako, ninaweka mizizi yangu sawasawa kwenye huu udongo ambao ni gharama kubwa kuchimba. E Bwana, ninakuja kwako, ninanyenyekea, ninakuja kwako, ninashuka. Sihitaji kuonekana kwanza, sihitaji watu wanijue kwanza, ila Mungu nijue kwanza, ila Mungu nitazame kwanza. Ninatamani kuona watu hapa ambao wataamua leo kumwambia Bwana, ninatamani weke neema ya maombi ndani yangu. Hebu wakati huo simama mbele za Bwana. Ninatamani kuona watu ambao wanaenda mbele za Bwana kumwambia Baba, nimechoshwa na maisha ya dhambi. Inawezekana umekuwa ni kama mimi wa zamani ambaye nilikuwa ninatamani kusimama, lakini dhambi zilinitesa, nilikosa msaada, nilijaribu kwa nguvu zangu, nikajaribu kutoka, nikajaribu kuliendea jeshi, nikaenda kwa ujasiri nikapigwa, lakini nilipojua ya kwamba yupo aliyetutia nguvu, Wafilipi 4 anasema yupo aliyetutia nguvu Roho Mtakatifu. Nilipotambua hiyo neema, nikaanza kujenga ushirika na Bwana, nikaanza kuwa mwombaji, nikaanza kufunga mwenyewe, nikaanza kuomba kwa namna isiyo ya kawaida. Wakawa wanashangaa nyumbani, huyu kijana wa namna gani, hatujui atakula lini. Nikawa naomba, nikaona Baba akinipokea. Ninatamani kuona watu ambao asubuhi ya leo namwambia Baba, rape sadiba reketayaba rabakotaliba reketete rapokotabila rakatababa rabakotibatedekedede iketetetete rapeketaya sapakatebekedede Wasiouza urithi wao kwa chakula cha anasa.
Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yesu? Unastahili sifa. Tunakupenda Bwana. Bwana, wastahili kuabudiwa. Baba, wewe waweza, hakuna kama wewe.
Bwana, achilie neema yako.